Shalom, shalom, karibuni tena katika video yangu part 2 ambayo tunaendelea na mwendelezo wa nguvu ya neno katika maisha ya Mkristo. Na kabla sijaendelea, naomba nikujulishe tu kwamba katika video hii zinaelezea umuhimu wa neno na kwamba jinsi gani hili neno linaweza kukusaidia. Neno la Mungu namaanisha maneno matakatifu kutoka kwenye Biblia, jinsi gani anaweza akakusaidia wewe ili kuweza kushinda vikwazo na kupambana na maisha ya kila siku na mitego ya adui na kila kitu ambacho kimekuwa kikikuzunguka. Lakini pia kumbuka, huwezi kusema unaliamini neno kama hujaweza kumkubali Yesu, kwa sababu katika video yetu ya kwanza tumesema kutoka kwa Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 tumesema hapo kwanza kulikuwa kuna neno, na hilo neno alikuwa kwa Mungu, na hilo neno ndio Mungu mwenyewe. Na tumeshasema kwamba tumeona Yesu akisema katika Yohana 14:23 kwamba mtu akinipenda mimi atashika maneno yangu, na akishika maneno yangu Baba yangu atampenda, na mimi na Baba tutakuja tutafanya makao kwake. Kwa hiyo kama unataka kupata protection na usaidizi wa neno la Mungu au la Yesu, huwezi kupata bila kumkubali kwanza Yesu, bila kuokoka na maanisha, kwa sababu utasemaje unakubali neno lake na wewe hujamkubali ambaye ni neno, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka tuendelee kwanza. Kabla sijaendelea na kuleta part 2, naomba nichukue nafasi hii kualika mtu yeyote ambaye anasema nimesikiliza part 1, niko so interested na pia nimekumbana na mambo mengi kwenye maisha ambayo kiuhalisia katika hali ya kawaida siwezi kudili nayo mwenyewe, ninahitaji nguvu za Mungu ili ziweze kunisaidia. Basi kabla hujafanya chochote, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ili kupata uhalali wa Mungu kukusaidia, unatakiwa kumpokea Yesu. Unatakiwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu huyo ndo mwenye uwezo wa kukusaidia, kwa sababu huyo ndio neno mwenyewe. Kwa hiyo kama uko tayari na uko tayari kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ili uweze kufanikiwa kwenye haya maisha. Kiukweli nimeshakwambia huko kwenye video kwanza kwamba maisha ya binadamu ni ya kiroho kuliko yalivyo ya kimwili, ila wengi hatuna haya maarifa na hatujui. Kwa hiyo tuna wengi, neno Mungu anasema wanaangamia binadamu kwa kukosa maarifa, kwa sababu watu wengi wanafikiri mambo yakishindikana katika ulimwengu wa kawaida ni kitu cha kawaida, lakini ukweli ni kwamba maisha huwa yanaanza katika ulimwengu wa roho, ndio yanakuja kutokea katika ulimwengu wa mwili. Ukiona kwenye ulimwengu wa mwili mambo yanakuwa magumu, manake kwenye ulimwengu wa roho yalishaharibika kabisa. Huku ni result, huku ni matokeo tu. Basi kama wewe uko tayari kumpokea Yesu, unasema niko tayari kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, maanake aje akuokoe, akusaidie katika kila kitu. Naomba nikuongoze sala hii ya toba ambayo itakuleta kuwa karibu na Yesu, na hata utakaposoma neno lake na kuomba, basi atakuwa tayari kuja mapema sana kukusaidia. Naomba ufuatishe sala hii ili tuendelee na part 2. Yeyote ambaye anasema nataka kuokoka na kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, naomba ufuatishe sala hii ili tuendelee. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba uniokoe. Nimesikia habari zako Yesu, na mimi nimeamua kuachana na kila kitu ili nikufuate. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu, unioshe kabisa kwa damu yako takatifu, unisafishe nikawe safi. Ee Yesu, ninaomba futa jina langu kutoka kwenye kitabu cha mauti na liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, neno lako linasema nikikukubali kwa kinywa na nikiamini kwa moyo, hapo ndakuwa nimeokoka. Na mimi ninakiri kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwa moyo wangu ninakuamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Bwana Yesu moyoni mwangu, karibu Roho Mtakatifu moyoni mwangu. Fanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Sasa kama Umesema maneno hayo, basi wewe ni mpendwa, umeokoka, umemkaribisha Yesu moyoni mwako, amefanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuanzia leo una haki na uhalali wa kwenda mbele za Mungu na kumuomba sawasawa na neno lake kwa chochote ambacho kinakuwa kinakusumbua. Kwa hiyo karibu sana kwenye familia, na sasa nataka tuendelee na kusoma nguvu ya neno la Mungu na jinsi gani neno la Mungu. Nataka tuendelee kuona nguvu za neno la Mungu na jinsi gani neno linaweza likakunasua kutoka kwenye hali yoyote ile. Basi katika hii part 2 tutaendelea na Waefeso sura 6 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu. Kama ambavyo nimesema kwamba lazima kitu cha kwanza uokoke, na ukikwisha kuokoka basi unakuwa una uwezo wa kuwa na silaha za Mungu. Kwa hiyo ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sawa? Kwa hiyo neno la Mungu, Biblia inatuonyesha kwamba neno la Mungu ni upanga. Tena ni upanga ukatao kuwili. Hili ndio neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni Mungu, neno la Mungu ni nuru, lakini neno la Mungu hapa kwenye Efeso mtumishi huyu anaandika, anasema neno la Mungu ni upanga, Roho ni upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Nitakupa a little testimony, lakini nimesema nitaandaa video ambayo nitakueleza how I did and how I prayed ili kujinasua kutoka kwenye haya ma spiritual husband pamoja na mazagazaga yake yote. Nilitumia neno la Mungu, niliomba kwa nguvu na kwa uwepo wa Roho Mtakatifu sana, na matokeo yake yalikuwa amazing. Hiyo ni video nyingine itakuja. Kwa hiyo lakini wakati ninaomba kwa kupitia neno la Mungu, nakumbuka nimeenda kulala baada ya kufanya maombi yale ambayo yalikuwa based kwenye andiko baada andiko baada andiko, nilikuwa na akili na declare na declare na decree na declare na declare. Nimeenda kulala nikawa namshukuru Mungu na nikasema tena, ili neno likanijia kichwani, nikalitafuta, nikalisema, nikasema neno la Mungu ni upanga wa Roho Mtakatifu. Kwa kupitia neno la Mungu ninakata kata. Wakati nasema ninakatakata, I just saw, you know, I have this thing, sijui ni kipawa ambacho kina develop, lakini wakati naomba vile, and I was just lying, it was not even serious. Nilikuwa nalala kwa sababu nishafanya maombi ambayo ni serious. Sasa najilaza ndo nilale. Nikaona wakati nasema hivyo, naona upanga, yani upanga mrefu ambao ulikuwa una rangi kama unawaka hivi. Yani nimefumba tu macho, sijalala mpendo, ni vision. Nimefunga lakini nikaa nauona ule upanga, nilivyosema neno ni panga, ni upanga, upanga, yani ule mrefu kama sword. Basi nikatumia zaidi upanga, upanga ukakata, nikakata katika ulimwengu wa roho. Naongea haya mambo yote ni kwa imani, and then nikalala. That night was a different night. For the first time sikupata encounter ya ndoto za kichawi, ndoto za majini au chochote. Nothing. Only I saw only the good thing ambazo kuna vitu nilikuwa naombea, nikapata vision ya everything ya vitu ambavyo nilikuwa naviombea. Therefore nimeamka asubuhi nikasema wow, wow and wow. So ndo maana nikasema I will share with anybody ambaye yuko tayari kulitumia neno la Mungu kama silaha, kwa sababu neno la Mungu katika Efeso inasema neno la Mungu ni upanga wa roho, ni upanga wa roho. So use the word of God. Nitakuja kukuelezeni jinsi gani. Endelea kufuatilia, endelea kushare, endelea kusubscribe. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 15:7. Tunaendelea kusoma kwa nini neno ni muhimu. Neno la Mungu anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Haya maneno yalikuwa yanatoka kwenye kinywa cha Yesu mwenyewe, anawaambia wanafunzi wake Kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni. Okay, anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, mtakalo lote nanyi mtatendewa. You understand? Kwa hiyo kama ambavyo tumesema kule nyuma kwamba Yesu, neno ni Mungu na Mungu ndo Yesu, na anasema ninyi mkikaa ndani yangu, yaani mkikaa ndani ya neno na maneno yangu yakikaa ndani yenu, yaani wewe kaa ndani ya Yesu na Yesu kaa ndani yako, then omba lolote unaotaka, lolote mtatendewa. Wengi tunajua, wengi tuliambiwa deliverance is very hard. Deliverance is very hard. Na ndio maana wengi tumekuwa desperate. Yaani kwenye huko YouTube ni tunakimbizana kutoka hapa kwenye ministry moja mpaka nyingine mpaka nyingine. Wengi tupo desperate. Kwa hiyo yani ni tunakimbizana kutoka hapa mpaka yani kwa mtumishi mmoja ni mwingine. Sijasema watumishi ni vibaya kuwaona watumishi, no, sio vibaya. Lakini mwisho wa siku wakikuombea wewe kama wewe unatakiwa usimame, kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kukuombea kila kitu. Every day ukipata encounter, oh, mtumishi niombe niombe, how about you? Inafika mahali inabidi wewe kama Mkristo usimame, ujue kujitetea, ujue kusimama wewe kama wewe ili uweze kukombolewa na kufunguliwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema lazima ni share this, kwa sababu I was one of them ambaye nilikuwa desperate, nilikuwa nataka nifunguliwe, mambo yangu yalikuwa yaendi, naharibikiwa, everything I do wana block, yani ili mradi ilikuwa vurugu. Kama nilivyosema, nimesema nguvu za giza au wachawi ni watu ambao ni bully, wanakubully, watu wakorofi, yani wanakuumiza tu bila sababu, wala hukuwahi kuwakosea. I was just a little girl when they just walini afflict nikiwa mtoto mdogo. Sikuwahi kumkosea mtu, lakini they just saw it katika ulimwengu wa roho, wakasema huyu mtoto atakuja kuwa huyu ana nyota sana huyu. Na mara nyingi huwa wanapambana sana na watu ambao wanahisi baadaye huyu anaweza kuja kumtumikia Mungu, huyu anaweza kuja kuwa mtu mmoja matata sana, atatuharibia kazi zetu. Kwa hiyo wewe ndo atapambana na wewe. Usipojua kumtafuta Mungu, kuna watu wamepoteza maisha just like that, kwa sababu hawakupata yale maarifa jinsi gani ya kupambana. Kwa hiyo ndio maana nikasema I will share. Okay, tuendelee. Yeremia 1:12, neno la Mungu nasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwa hiyo pia Yeremia hapa alikuwa anapata maono. Mungu alimwambia unaona nini? Akasema naona hiki na hiki. Mungu akamwambia umeona vema sana, kwa sababu mimi Bwana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Manake nini? Manake mtu yoyote Mkristo aliyempokea Yesu atakapoomba kwa kusimama na neno la Mungu, Mungu lazima atafanya, kwa sababu yeye yale maneno ni maagano, yale maneno ni ahadi za Mungu, na tumeambiwa Mungu anaangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Tukiangalia katika Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31, neno linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kwa hiyo akaambia wale nani Wayahudi waliomwamini, maana kuna waliomwamini na ambao walikuwa hawajamwamini. Akaambia ninyi, turudie. Akaambia Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu basi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maanake nyinyi ndo wanafunzi, ni watu wangu wa karibu, kwa sababu mmekaa mmelijua neno langu. You know? Tukiendelea na Yohana Mtakatifu 8, sura 8 mstari wa 51 anasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Yesu alisema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kwa hiyo wapendwa wangu, lengo la kushare hii video ni kwamba huwezi Kushinda vita kwa kuomba kwa kutumia maneno yako. Huwezi kushinda vita kwa kutumia maneno yako binafsi. Huwezi kushinda vita kwa kulia. Huwezi kushinda vita kwa kugalagala. It will not work. Backup power. You don't have the backup power. Ndio maana wanasema lile pepo likiondoka. Kwa mfano hata watu wengine ndio maana unakuta anafanyiwa deliverance leo, kesho anapata tena yanamvaa mapepo tena, akienda tena kuombewa anadondoka tena, na akienda tena miezi mingine anadondoka tena. Why? Kwa sababu hana backup plan, kwa sababu hana neno la Mungu katika maisha yake. Neno la Mungu likijaa kwa wingi, you understand? Kama tulivyosoma katika neno la Mungu, anasema neno la Mungu nayo ni nuru, nuru inang'aa na wala hakuna giza ambalo litaliweza. Na kuna sehemu tumeona Yesu anasema mkilipenda neno langu, mkilishika neno, basi Baba yangu atawapenda, mimi na Baba tutakuja tutafanya makao ndani yenu. Therefore you have a very big power. You are the powerhouse ndani yako, kwa sababu kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, na kumbuka kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, kwa sababu Yesu alipoondoka akasema sitaondoka, nitaacha wenyewe, nitawaletea, nitamwambia Baba awaletee msaidizi, na huyo msaidizi atawasaidia. Therefore, when you have a word of God within you, you have Father, you have Son, you have Holy Spirit, all of them, they're backing you up. Wako ndani yako. Jini gani litakalo kuja ukiwa na wao watu watatu? Amini halijipendi. Linaanzia wapi? Hamna kitu kama hicho. Therefore, yani utakuwa mshindi the moment you pray. And how do you pray now? Nimeongelea umuhimu wa neno, lakini how do you pray? Unaomba vipi kwa kutumia neno la Mungu? Therefore, what you need is to take your situation, yani chukua ile situation yako. Let's say una situation unataka Mungu akuprovide, una uhitaji, tuseme, natoa mfano, una uhitaji wa pesa, kwa sababu una uhitaji wa pesa, neno la Mungu nasema au Mungu anasema tujifunze kumtegemea 100%. Yes. Kwa hiyo soma neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema katika Zaburi nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Natoa mfano. Kwa hiyo ina maana wewe hapo, kwa mfano una situation, you need money, you don't have money, so what you do, unaenda mbele za Mungu, unachukua maneno yale yote ambayo yana ahadi ya wewe kupewa pesa, ya wewe kubarikiwa. Kwa hiyo unaenda mbele za Mungu kwa neno, lakini sio unaanza to direct. You have to learn to go mbele za Mungu. You have to start by worshiping him. Mungu anapenda kuabudiwa. Start by worshiping him and praising him. And please, you need to have a good relationship with Jesus. You have to love him. Like you have to have that genuine, lazima uwe na ile genuine love between you and God, between you and Jesus. So you cannot just ask about anything if you don't have, kama huna ile relationship. Lazima uwe na relationship, na ile relationship inatokana na wewe kujitakasa na kuomba msamaha every time you think nimemkosea Mungu, na kumaintain ile relationship whenever you get time to worship him, to praise him. Chukua siku zako chache, funga, kaa mbele za Mungu, soma Biblia, na hiyo ndiyo ambavyo una maintain relationship, kwa sababu Yesu anasema mkikaa na neno langu likikaa ndani yenu, ukinipenda Baba atakupenda, therefore atakupenda. Then you have a love relationship between you and God, between you and Jesus. So when you have this relationship, it's even easy kwenda mbele zake na kumuomba 1 2 3. So for example, unasema nahitaji pesa, you just go mbele zake unamwambia Baba, nahitaji pesa, sina pesa, Lakini katika neno lako umesema wewe ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Therefore here I am, I believe I will not lack nothing, kwa sababu you are the provider of everything. Fedha, mali na dhahabu umeziumba Mungu. Therefore Father, thank you because you have provided already. Nimekuamini kwa sababu neno la Mungu nasema mkiomba na mkisha kuamini imekwisha kuwa mmepata. Lakini usipoamini, hiyo ni somo jingine pana. Yani you need faith in everything. Unatakiwa kuwa na imani. Usipokuwa na imani is zero. Nothing will work. Kwa hiyo hata ukisoma kwenye Biblia, kwa mfano kwenye Mathayo, utaona Yesu kwenye Mathayo anaeleza kwamba alifanya mambo mengi, aliponya watu, alifanya nini, aliokoa watu, alifufua. Lakini siku alipoenda kule kwao ambako alizaliwa Nazareti, alipofika Nazareti hawakumwamini kwa sababu anasema, huyu mtoto amekuwa huyu mtoto wa Mariamu amezaliwa nani, babake mlezi Joseph. Aka katoto tumekaona kanalanda mbao na babake kakiwa kadogo ka teenage. Leo hii anakuja kutuhubiria habari za nini, si Mungu? Wapi. Kwa hiyo ule mji ambao Yesu alizaliwa akakuwa hawakumwamini. Hata Biblia inasema Yesu aliondoka kwao, hakufanya mambo mengi Nazareti kwa sababu hawakumwamini. Kwa hiyo you know that kwamba usipomwamini Mungu hatafanya. Usipomwamini hawezi kuperform anything. So you need to trust, to believe in him, have faith in him. Kwa hiyo hata haya maombi yoyote unayoenda mbele za Mungu ni lazima umwamini. Hata maombi haya vita unaoenda mbele zake kupambana na haya mashetani, majini, wachawi, whoever, ni lazima uwe na imani, kwa sababu weni ukisema ninakata kwa upanga wa neno, ninavunja, you know that you are doing that katika roho, na kweli vinafanyika. Na utakapokuwa una apply yale maneno yanafanyika katika ulimwengu wa roho, kwa sababu sisi vita yetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Therefore anything you do, you have to do katika imani. Basi wapendwa, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuendelea kusikiliza. Mungu awabariki sana. Tumemaliza part 2. Basi Mungu akinipa kibali na neema, nitakuja niandae video nyingine nieleze jinsi gani nilifanya maombi ya self deliverance. Yeah. Lakini haya maombi unatakiwa uwe na utayari na muelewe Mungu. Kama unaona ni ngumu, it's better kumtafuta mtumishi wa Mungu akakufanyia deliverance na wewe polepole ukaendelea kulijua neno la Mungu. Lakini kama uko kwenye mazingira ambayo ni mbali, like some of us, kwa mfano sisi wengine tuko mbali, hakuna mchungaji wa kukufanyia deliverance, hakuna nabii, uko mbali, utafanyaje? Utaacha shetani akunyanyase maisha yote mpaka urudi likizo ndo ukafanyiwa deliverance, au utaamua uchukue hatua uanze kukomaa mwenyewe? Kwa hiyo jibu swali unalo hilo, ujijibu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Video inayofuatia nitakuja niwaelezee jinsi gani niliweza kusimama katika maombi for deliverance, na nitakuja niwaambie na maombi yapi niliyaomba, nitayaweka kwenye description ili kama kuna mtu ambapo naamini ni wengi mwenye tatizo kama hilo aweze kuchukua na yeye hatua, aweze kufanya maombi ya self deliverance. Mungu abariki sana na stay blessed. Kumbuka kushare, kulike na kusubscribe. Bye bye.